Sina udongongo, mwendo wako wa mateke, huku nyuma mgongongo.
Wale wapenzi wa graphics, leo hii nitawaelekeza ni jinsi gani tunaweza kucheza katika upande wa video, na leo nitawaelekeza namna ambavyo nimeweza kutengeneza video hii ya Pogba na kakake Marthias wakicheza nyimbo ya Makulusa. Kwa hiyo njia ni nyepesi, mimi natumia programu inaitwa Camtasia Studio. Kama ukiwa unahitaji basi tunaweza kuwasiliana. Kwa hiyo mnavyoona katika hii Camtasia, kwanza kuna ku-input media, na katika ku-input media niliingiza baadhi ya media mbalimbali kama ikiwepo baadhi ya vitu ambavyo nili screenshot kupitia Instagram wakiwa wanacheza hii nyimbo. Kwa hiyo nikaweka vile vitu muhimu kama nyimbo ya Rayvanny, video yenyewe ya Pogba na mhusika. Baadaye nika insert au nikaingiza EPNG ambayo nilifuta ile sehemu ya picha ambayo ni hii hapa. Kulikuwa kuna picha hapa katikati. Baada ya kuscreenshot nikakata, kisha nikaipeleka nikasave katika upande wa PNG badala ya kusave katika mfumo wa JPEG. Kwa hiyo nilisave katika PNG. Baada ya hapo nika insert katika programu yetu ya Camtasia. Okay. Nika insert katika programu hii ya Camtasia, kisha nikaweka baadhi ya vitu muhimu kama nyimbo hii hapa inaonekana na video yenyewe ya Pogba hii hapa. Kwa hiyo nika size katika kikadirio, katika makadirio yale ambayo nilikuwa nikihitaji, unaweza kuona. Kwa hiyo nikaweka hivi, baadaye nikaweka logo ambayo nili edit pia kwa kutumia hii Photoshop. Ni logo ambayo ipo hii hapa kama inavyoonekana, ni logo ambayo nilitengeneza mwenyewe, kisha nayo nikaipeleka katika mfumo wa PNG. Na hii ni thumbnail ambayo ndo mnaiona hiyo inaonekana katika video. Na vile vile cha kuongezea ambacho ningependa labda mfahamu, nimejaribu pia kuweka sauti ambayo ionekane katika mtindo ambao sio mtu anaweza kujua kwamba imeplay katika sehemu ambayo sio husika. Kwa hiyo ni hivyo tu, kisha nika round up kwa kusave na hakuna kingine kipya. Nashukuru kwa kuwa pamoja. Kama una swali utaniambia.